Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania, mashekhe mlioko hapa, ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, nimepewa nafasi hii kwa ajili ya kutoa salamu, lakini vile vile kwa ajili ya kutoa ujumbe kwa ajili ya hadhara hii kubwa iliyokusanyika hapa kwa ajili ya utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atashusha neema zake kupitia mkusanyiko huu. Allahu barik. Mheshimiwa Mufti, nimekuwa nikifuatilia namna mtiririko wa wasemaji mbalimbali ambao walipata nafasi ya kuzungumza katika hadhara hii. Kubwa ambalo nimejifunza ni namna ambavyo umoja na mshikamano ndani ya nchi yetu unavyoimarika siku hadi siku. Kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa moyo wa kuwaunganisha Watanzania. Hichi tulichokiona leo hapa ni nadra sana kukiona katika maeneo mengine ama katika nchi zetu za jirani, lakini kwa Tanzania Mwenyezi Mungu ametupa hidaya ya umoja, upendo na mshikamano. Allah azidi kushusha zaidi upendo huu na umoja huu ili taifa letu liweze kusonga mbele. Katika kipindi chote viongozi wa dini mmekuwa wahubiri wazuri wa umoja na mshikamano ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Mufti, nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa dini mlioko hapa kusaidia kwa nia moja kabisa azma na malengo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Dhamira ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni njema kwa taifa hili. Eneo kubwa ambalo tunawaomba viongozi wa dini zote kubeba ajenda ya kupiga vita unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia ndani ya nchi yetu, ili Tanzania iwe mfano na kinara duniani katika kupiga vita mambo hayo. Ndugu zangu Waislamu, udhalilishaji na ukatili wa kijinsia unaongezeka siku hadi siku. Ili neema za Mwenyezi Mungu ziweze kushuka, lazima wote tuzungumze kauli moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu An-Nisa aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba amemteremsha Nabii Adam kama kioo na kiongozi, na baadaye akamteremsha mwanamke Hawa kama msaada na kibebeo cha Nabii Adam, ambaye wote leo hii tupo duniani kwa uzao na utukufu wa baba wa ulimwengu. Huo ni mfano, na Mwenyezi Mungu akatuambia katika sura hiyo, Mwenyezi Mungu anatuangalia namna gani ambavyo tunakwenda kuhubiri na kuangalia wanawake ambao ni wengi. Mheshimiwa Mufti, swala la udhalilishaji kwa wanawake, swala la dhulma kwa wanawake, swala la kuwakebehi wanawake linaonekana kuongezeka ndani ya taifa letu. Ndugu zangu, niwaombe sote kwa umoja wetu tupige vita kwa rika zote, tushikamane kwa pamoja, kama ambavyo viongozi wa dini mlifanya kazi nzuri sana katika kuhubiri umoja, upendo na mshikamano ndani ya taifa letu. Niwaombe, ibebeni ajenda hii. Bahati nzuri ndani ya nchi yetu tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Wale wenye umri kama wangu wote tulishiriki kumpigia kura Rais Samia, na Mwenyezi Mungu alilileta alilolileta Mheshimiwa Samia kwa mamlaka ya Allah na kwa mamlaka ya dunia. Mheshimiwa Samia amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuunge mkono, sio kumdhalilisha na kumdhihaki. Allah ampe nguvu, Allah amwezeshe ili atuvushe wa Tanzania, na kwa dhamira yake insha Allah Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atatuvusha Watanzania. Imani ya Mheshimiwa Rais ni kubwa kwa Watanzania, tuendelee kumwamini. Mwisho ni waombe viongozi wa dini wote kwa pamoja tushikamane kwa sala na dua kumpelekea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Allah ampe afya njema.
Tumkaribishe Dr. Ahmad Badawi niabatan an jamii sufara litulqiya alkalima alqasira. Nikukaribishe Mheshimiwa Balozi, neno fupi la dakika 2. Karibu sana Utoe salamu kwa niaba ya mabalozi kama kiongozi wa mabalozi nchini. Lakini kwa namna ya kipekee tunaye kaka yetu Isangu ZTO, Afande Isangu yuko hapa akituhakikishia usalama wetu. Saada Safir, falyatafadhal mashkuran daqiqatayn. Shukran.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Samahatul Mufti, ikhwanu al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Biismi sifarat fi Tanzania aqul kullu man ya'shiku Muhammad yanbaghi an la yanam. Arsala Allahu ilayna bil karamati al-anbiya fil yawmi fi Temeke ayu yusalluna Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Mashaallah, hawa ni watu wa Komoro, ni watu wa Mashrab, ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Huo mzigo umeanguka, niwekeni. Mimi ndo nimemkaribisha balozi, hizo pesa weka pembeni. Mheshimiwa balozi, nakushukuru kwa salamu zako. Basi Muhammad alibaki nazo, utanipa asubuhi. Lakini kwa namna ya kipekee nimkaribishe Dr. Kamal Abdul Mu'ti liyulqiya kalimatahu alqasira fi haflatna hadhihi, kalima almunasaba, falyatafadhal mashkuran niyabatan an al-Azhar al-Sharif. Na leo vijana wa Al-Azhar al-Sharif wako hapa, kina Hussein Afif, kina Mtasha na wengine wamehudhuria, abnau al-Azhar al-Sharif. Tafadhali.
مولانا السلام عليكم. شكرا مولانا، بارك الله فيك، جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، منزل النفحات، رافع الدرجات، غافر السيئات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أهل النفحات والبركات، وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزى الله كل القائمين على هذا الحفل الكريم خير الجزاء، وعلى رأسهم سماحة شيخ المحافظة مولانا الشيخ الهادي، والمشرف العام على أبناء الأزهر الشريف في تنزانيا. بارك الله فيهم ونفع الله بهم الإسلام والمسلمين. سماحة مولانا المفتي جزاه الله كل خير ونفع الله به الإسلام والمسلمين وكل الحاضرين. أدعو الله عز وجل أن ينفع بكم الإسلام والمسلمين، وأن نكون صورة مشرفة للإسلام في تنزانيا، وأن نكون صورة مشرفة لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. تناكحوا تكاثروا فإني مباهم بكم الأمم يوم القيامة. فأسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجعلنا من أمة الحبيب حقا. اللهم اجعلنا من أمة الحبيب حقا. وأحب أن أبشر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم معنا في هذا الحفل الكريم من الكتاب ومن السنة، من الكتاب ومن السنة. الدليل رسول الله معنا من الكتاب. قال ربنا تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، واعلموا أن فيكم رسول الله. والخطاب للأمة، الخطاب للأمة كلها وليس للصحابة فقط. واعلموا أن فيكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك هو معنا بروحه، معنا بسنته، يسمع ويرى. في السنة: ما منكم من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. قال العلماؤنا الأفاضل: فرسول الله صلى الله عليه وسلم حي على الدوام. لماذا؟ لأنه لا تخلو ساعة في ليل أو في نهار إلا وأحد يصلي عليه صلى الله عليه وسلم. حتى قالوا: ولو خلت الأمة من الصلاة عليه فيكفيه أن الله وملائكته يصلون عليه. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يغفر لنا وللمسلمين، وأن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا منا شقيا ولا محروما. آمين آمين. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا.
Shukran Saadat Mudir. Naamini watu wote lugha aliyoiongea Mudir tumeifahamu kwa sababu ni lugha ya Qur'an. Tumeona wageni wameingia hapa, ni ndugu zetu hawa Mabudha, ikhwanna fil insania. Unajua, ukiwa mwenyekiti wa kamati ya amani, maana yake una dini nyingi ambazo unakaa nazo, unazungumza nao. Leo hawa watu kuwapata hapa si kitu rahisi, lakini wanapokuja wakajua hali za Waislamu kwamba hawa ndio Waislamu na kuwa ni watu wa amani, watu wa upendo, tumewakaribisha. Hata kama walikuwa na mambo fulani wana sinajua walituchinja kule wapi? Rohingo wapi? Ndio hao hao, lakini kwa sababu ya kutofahamiana, lakini mkikaa hivi mkafahamiana vizuri, maana yake wanajua kumbe Waislamu ni watu wa amani, si watu ambao tunawafikiria ni watu wabaya, ni watu wema. Na kesho kutwa wana mkutano wao wa mabudha dunia nzima ambao Mheshimiwa Rais atahudhuria pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Sasa pana Nsekar, hawa wanaitwa wachungaji hawa katika dini yao. Pana Nsekar ni mjumbe wangu wa kamati ya amani. Hebu aje kutoa salamu kidogo please. 2 minutes. Njoo useme lolote, utoe salamu za upendo. Huu ndio Uislamu. Hakuna kuchinjana, kuuana, hiyo kitu hakuna. Sisi tunahubiri amani. Karibu.
Dini mbalimbali, upendo na amani, dini mbalimbali. Asante sana. So Alhad Salum rafiki yangu, so ye karibisha mimi kama kawaida, miaka jana pia anakuja hapa kila saa, sisi pamoja, ile kaka yangu. Sasa nimesema jana juzi juzi, na kwa sababu na ile sisi na miaka 100 na Afrika sasa hivi ipo celebration, mkutano kubwa sana Julius Nyerere ile Jumapili. Lo rais pia anajua, waziri mkuu yena nakuja mkutano. Baadaye nimekuma na wageni yangu nyingi sana nakuja, ingine ipo bado jijini. Yesema karibisa hapa na nchi nyingi na Europa na nchi nzima bado ipo pia kule. Nimekuja na kidogo hapa kwa sababu wana pia furaha sana, angalia rafiki wetu hapa yote. Pia na mimi nakuja pia hapa sikamano kwa sababu tu sisi pamoja fanya kazi, endelea. Bila fanya kazi pamoja haiwezekani endelea kila kitu. Amani muhimu sana. Dini ipo pembeni, lakini sisi lazima, sisi binadamu, sisi lazima fanya kazi pamoja kuendelea. Kama amani kunjwa hamna kitu. Asante sana. So Alhad, sisi karibishwa na sisi pamoja. Asante sana. Pia nataka sema ile mtu mmoja na muhimu sana na rafiki yangu nakuja ni Spain, jena Libya. So napenda sana leo kuja.
Thank you. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Huyo ndiye Mtume Muhammad. Wama arsalnaka, ndio hawa wanaingia humo, huwezi kuwaweka mbali.
Lazima tuwe nao ili tuweze kuishi pamoja. Lakini kwa namna ya kipekee nimuombe Mchungaji Fupe aje hapa ili atoe salamu za kamati ya amani kwa hizi dakika mbili mbili. Ni makamu mwenyekiti wa kamati yetu ya amani, Mheshimiwa Hamidu Shaka. Hii ni kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu, ya mahusiano na kulinda amani ya nchi yetu. Ni lazima tuishi katika sura kama hii, na tunawafundisha hawa uzuri wa Uislamu. Mimi namtamania huyo, iko siku inshallah, iko siku huyo ataslimu, iko siku.
Au wewe unabatizwa? Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mufti, Sheikh Mkuu wa Tanzania, baba yangu, na wageni wengine wote ambao tuko hapa, waheshimiwa, nichukue nafasi hii kwanza kabisa, kuna neno linaendelea kidogo pale. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu na kutoa shukrani nyingi sana kwa mwaliko huu, na kwa niaba ya kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam na taifa, viongozi wenzangu wengine wako nyuma hapa, na Sheikh Alhad Musa Salum ndio mwenyekiti wetu. Tuna zaidi ya miaka 15 sasa, na Kamanda Kova yeye anatujua, ndio mlezi, tumekuwa naye tangu alipokuwa kwenye majukumu hata sasa. Na kwa niaba ya hao viongozi na Shehe najua na ni mwenyekiti pia wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, na mimi ni mjumbe kwenye kamati ya maadili. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya kazi ya amani katika nchi yetu ya Tanzania. Nachukua nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu mwingi kumshukuru Mungu kwa mahusiano tulionayo katika nchi yetu ya Tanzania. Mambo kama haya miaka iliyopita yalikuwa hayawezekani, lakini sasa yamewezekana. Kuniona mimi na sisi tumesimama hapa tunawasalimia kwenye siku hii maalum kwa ajili ya Mtume Muhammad, ni siku ya muhimu sana na tunaiheshimu kwa kweli. Ndio maana tumekuja na sisi tunawatakia baraka katika maadhimisho haya, na tuendelee kuijenga nchi yetu kwa namna hii ya mahusiano na amani. Kila mmoja ndio ana imani yake, lakini kuna mambo yanayotuunganisha, na yanayotuunganisha ni hayo: amani, umoja, uzalendo, mshikamano kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Haya yanatuunganisha. Haya mengine ni tofauti ziko za wanadamu, na hata watu waliozaliwa baba moja mama moja wanaweza kuwa na tofauti tofauti, lakini kinachowaunganisha baba moja mama moja, na sisi hivyo hivyo. Kwa hiyo niwashukuru na niwatakie baraka maadhimisho haya na furaha ya kushukuru hawa mitume ambao wamekuja kwa ajili yetu, na namshukuru Sheikh Alhad Musa Salum kwa adhimisho hili la heshima, na tunakupongeza na tunakutakia baraka. Mungu akupe miaka mingi ya uhai na uzee wa amani, na hekima zako ziendelee kutumika katika nchi hii ya Tanzania na katika nyadhifa mbalimbali ambazo tumekupatia, na kuombea hayo ya baraka kabisa na sisi wote. Asanteni, na amani ya Mungu itawale hapa na katika nchi yetu ya Tanzania, na Mungu atubariki sisi wote. Upendo na amani, dini mbalimbali, dini mbalimbali, upendo na amani. Asante. Naona Shehe anapewa zawadi hapa.
Haya, asante. Haya, sasa huyu bwana Budha amenipa zawadi ya tasbihi. Budha amenipa zawadi ya tasbihi.
Basi mufti ataniambia ajaiz hadha am la, baadaye nitamuuliza mzee. Kwa namna ya kipekee nimwombe sasa atoe salamu za salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazahullahu kulla khairin samahata mufti diyari Tanzania. Huyo ndiye mufti wetu, mufti wa kiwango, mufti ambaye anatosha. Mwenyezi Mungu amhifadhi, atulindie. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amuongezee umri mrefu na amlinde na mahasid na vidudu mtu. Hafidhahullah wa sallamahu Allah. Kwa hakika Mheshimiwa Mufti, Mungu akujaze kila la kheri. Leo mzee amechafuka, amesema sana. Nyinyi vijana hifadhini mambo haya. Maneno haya ya Mufti ni dhahabu, ni maneno ya dhahabu ambayo yametolewa hapa, ambayo yatawafaa si Waislamu tu, bali wanadamu wote, na si Tanzania tu, si Afrika tu, ni dunia yote. Ni maneno ya dhahabu, ni lazima yahifadhiwe. Mheshimiwa Mufti kwa namna ya kipekee pia aliingia hapa Hamza, bosi wa Nida Textile, mpenzi wa Mtume Muhammad. Hamza nyuma yako hapa yupo, wakifuatana na kijana wake Wasim kutoka Nida, meneja wa Nida Textiles. Lakini pia tunaye Muradi, mbunge mstaafu wa Morogoro. Mheshimiwa Muradi yuko hapa. Riyadh kutoka Meman, rafiki yetu Riyadh yuko hapa. Shirazi kutoka Shia, katibu wa Morogoro Khairallah pia yuko hapa, amefuatana mwenyekiti wa maridhiano Morogoro. Lakini kwa namna ya kipekee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mimi nimeombwa nitoe tu neno la shukrani. Kwanza tunamshukuru mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair kwa kuhudhuria. Yeye ndiyo ua la shughuli na mapito aliyopita leo, kaisoma Qur'ani yote kama hamna habari. Hapa aliposimama yale aliyoeleza ile ni Qur'ani yote, vichwa vya habari vyote. Tunakushukuru Mufti, miongozo uliyotoa hapa. Vile vile tunashukuru mwakilishi wa chama tawala, kijana wetu, ndugu yetu Waziri Ulega, na siwezi kuwataja wote kwa majina, mwakilishi wa Mufti wa Zanzibar na jamaa wote waliohudhuria hapa. Lakini vile vile tunawashukuru Waislamu wote mliohudhuria hapa. Tumeona mshikamano wa hali ya juu, pamoja kwamba mambo haya yanapigwa vita, lakini kila mwaka, kila mwezi yanazidi, na hii ndio usahihi wa sira ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tunawashukuru mashekhe wote waliotoka katika maeneo mbalimbali waliokuja katika hadhara hii, ambao wametupa muda na shughuli. Vile vile hatuna budi tutakuwa wachache wa shukuru kwa yule aliyotukusanya hapa, mwenyeji wetu Sheikh Alhadi Musa Salim, na kila mwaka anafanya hadhara hii. Mungu amjaze kheri, ampe afya nzuri. Tunawashukuru ndugu zetu wa dini mbalimbali waliokuja hapa leo. Tumeona mpaka ndugu zetu Buda Au rafiki zetu wapo. Mimi sigusi aya wala hadithi, mufti haya yote kashazungumza, lakini labda nitagusa tu zawadi aliopewa Sheikh wa mkoa ni tasbihi nzuri, na jamaa Buda aliniuliza pale kidogo, Sheikh Abbas, iko dalili? Nikamwambia naam, tena nyingi, lakini mojawapo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipewa zawadi tatu kwa mfalme Mkristo kutoka Misri, Muqawqis, anaitwa Muqawqis Masri. Alikuweko mfanyakazi wa kike, alikuwepo farasi, alikuwepo na daktari mmoja. Yule daktari kama mnavyojua, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, sisi hatuumwi, wewe rudi. Sisi hatuumwi kwa sababu ya mambo matatu. Kwanza, hatuli mpaka tuone njaa, tukila hatushibi, na tunagawa tumbo letu katika maeneo matatu: sehemu ya maji, sehemu ya pumzi na sehemu ya chakula. Na yule mtumishi ndio alomzaa Sayyidina mtoto wetu Ibrahim alayhi salam, mtoto bwana Mtume. Kwa hivyo shukrani za dhati na tasbihi iliyopewa ni zawadi sehemu yake. Kazawadiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam vyombo vya kutumia nyumbani na mwanamke wala si Muislamu, kaalikwa pati ya chakula na mwanamke Yahudi. Hayo yako mengi sana, hayana idadi. Na kama alivyogusa Mufti katika maridhiano vile vile, Sayyidina Umar bin Khattab kama unavyosema aliingia kanisani kuandika mkataba wa amani Elia Falastini. Kwa hivyo tunashukuru haya yote kuyazungumza. Shukrani za mwisho si za mwisho, lakini kwa leo mama zetu mlokaa huko wote, viongozi, kina mama na wafuasi, shukrani za dhati. Mwenyezi Mungu awarejeshe majumbani salama na kujalieni mzidi kutulea vizuri. Mashallah, mmesifiwa sana hapa leo, lakini hilo tembo msilitie maji. Kwa hivyo muwe watiifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Sheikh Khalid. Naomba tunataka kusimama kiamu ili shughuli imemalizika tupate kumsimamia Mtume Muhammad. Sasa nikuamsheni kidogo kwa sala ya Mtume Muhammad, watu wote tende zitafika mpaka huko, msiwe na wasiwasi. Sallu ala al-habibi Sayyidina Muhammad. Yani ilivyo, ukiondoka kabla kiamu umekwisha. Pana siri kubwa pale, dakika zake ni 10 tu. Naomba Omar Muia ndio ulioteuliwa na kamati ya shughuli uje kusoma mlango wa kiamu. Tuitikie maulidi ya Mtume Muhammad. Unasimama kiamu pale, unatia nia zako pale. Mabwana wakubwa wote walikuheshimu sana kiamu. Ulikuwa wapi wewe?
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال شهرا سقيما ومكث فيهم ومكث فيهم ومكث فيهم شهرا سقيما سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان وآن للزمان وآن للزمان وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى. حضر أمه ليلة مولده آسيا، حضر أمه ليلة مولده آسيا ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا